N'imbaraga ze.
Amefanya kazi yake na bidii.
Uyu nguyu turangana ariko yari general.
Tuko na miaka moja lakini general.
Uyu turangana twaranakoranye iminsi mikeya.
Hata tumekuwa pamoja.
Nabayeho umusoda amezi atatu. Nari ndi kumwe nawe. Amezi atatu.
Amekuwa jeshi miezi 3 tu.
Amezi atatu nari mbana nawe.
Nilikuwa naishi pamoja na general.
Nabaye umusoda amezi atatu ariko hapana, nkorana imbaraga, nkorana umwete.
Nimekuwa jeshi miezi 3 nikafanya kazi na bidii.
Kandi narakarangije akigisoda sizosubira kugakora. General Alexis
General Rugabisha Alex,
Kongo yaramwizeye kubw'umurimo yakoze imuheza ubwa general.
Kongo imemwamini kwa kazi amefanya akapewa general.
Ariko hariho ikindi gihembo mu ijuru.
Lakini kuna zawadi nyingine mbinguni.
Imana izomuhamagara ngo Alexis Rugabisha.
Mungu atamuita Alexi Rugabisha.
Na urupfu rwabuze aho rufata kuri Dorcas kubera imirimo.
Kifo imekosa mahali ya kushika Dorcas kwa sababu ya kazi nzuri.
Urupfu ruzarubura aho rufata kubera imirimo.
Kifo inakosa mahali pa kushika kwako kwa sababu ya kazi nzuri.
Muhumurike hanyuma mukore.
Mfarijike na tena mfanye kazi.
Nimukoreshe imbaraga, mukoreshe ubwenge, mukoreshe ubumenyi.
Mtumie nguvu na hekima na ujuzi.
Aha ni ho buza bukora.
Shuhudia jina general
Izina rya general tujya kwandikwa gusa umugabo wo mu muhana.
aweze valishwa baba hapa mjini tu.
Mworyambika umugabo wo mu muhana gusa.
Unaweza vika yeyote hapa.
Umugore wawe ugatakata gusa.
General ni kila yote anaweza pata hiyo.
Wawe ugatakata gusa mu muhana. Yohabwa ubugenerali.
Baba hapa tu haweze pewa general.
Gute?
Aje sasa inawafuatilia.
Irabaherekeje.
Inawasindikizwa na kazi zake.
Aho ari tari kumwe n'umubiri, ariko ari kumwe n'imirimo ye.
Mahali alipo hayuko pamoja na mwili, lakini ako pamoja na kazi zake.
Ari kumwe n'ibyo yakoranye umwete.
Ako pamoja na kila amefanya kwa bidii.
Ari kumwe n'ibyo yakoranye imbaraga. Abari hano n'abari kure, ni we ufite ihumure rihagije, ni we uhumuriza umutima ubabaye, ni wowe ukomeza umutima wihebye, ni wowe utanga icyizere. Ndabizi neza Mwami Data ko haba ibyiringiro mu rupfu. Mana nyir'ibihe kandi bifite ubugingo, izina ryawe nirihabwe icubahiro kubw'uyu mugoroba, aya masaha y'uyu munsi, ubane natwe ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye iteka ryose, amen. Amen. Sinzi ko abantu bose bumva uru rurimi atariho ni sawa. Hariho abatumva twakoresha indimi zibiri. Ababegereye babafashe, ni byo byiza. Ariko barahari, nimba bahari basemure, barahari. Twosaba uzi Igiswahili dufashe. Murakoze cyane. Dusome ijambo ry'Imana.
Tusome neno la Mungu.
Turambure za Bibiliya zacu dusome.
Tufungue Biblia zetu tuje kusoma
Dusome igitabo cya Yobu
kitabu cha Yobu
ibice 14,
sura yake ya 14.
14.
Sura ni 14
14, duhere ku murongo wa 14.
Mstari wake wa 14.
Bibiliya iravuze ngo umuntu napfa azongera abeho. Naba nihanganiye iminsi y'intambara yanjye yose, tegereje igihe cyanje cyo kurekugwa. Wampamagara nakwitaba, washatse kubona umurimo w'amaboko yawe. Amen.
Amen.
Twongere tusome Umubwiriza.
Tusome kwa kitabu cha Mhubiri
Umubwiriza turasoma igice cya 9.
sura yake ya 9.
Umubwiriza igice cya 9,
Mhubiri sura yake ya 9
duhere ku murongo wa 10.
mstari wake wa 10.
Dusome uwo murongo wonyine.
Tusome mstari huyo pekee.
Bibiliya iravuze ngo umurimo wawe wose werekejeho amaboko yawe uwukorane umwete, Kuko ikuzimu aho uzajya nta mirimo nta n'imigambi uzahabona, habe no kumenya cyangwa ubwenge. Amen.
Amen.
Turangirize muri Yohana.
Tumalizie kwa kitabu ya Yohana.
Ndagira ngo twumve ijambo ry'Imana niryo rifite ihumure ryuzuye,
Nahitaji tusikie neno la Mungu, neno ndiyo lina faraja.
kandi dusomye turavuga make cyane.
Na tena tukisoma tutakuja kuongea machache.
Igice cya 5,
Sura yake ya 5 Yohana Injili.
Yohana ubutumwa bwiza,
Yohana Injili
umurongo wa 25 tugeze kuri 29.
sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 29.
Bibiliya iravuze ngo ni ukuri, ni ukuri ndababwira yuko igihe kije ndetse gisohoye, ubwo abapfa bumva kandi bazongera bazumva ijwi ry'umwana w'Imana, n'abaryumvise bazaba bazima, kuko nk'uko Data afite ubugingo muri we, niko yabuhaye umwana ngo abugire nawe, kandi yamuhaye ubutware bwo guca amateka, kuko ari we mwana w'umuntu. Muzatangazwe n'ibyo, ntimuzatangazwe n'ibyo, kuko igihe kizaza ubwo abari mu bituro bose bazumva ijwi rye, bakavamo abakoze ibyiza bakazukira ubugingo, n'abakoze ibibi bakazukira gucirwaho iteka. Amen.
Amen.
Mwakire neza ijambo ry'Imana.
Pokee neno la Mungu.
Duciye bugufi imbere yanyu mwese,
Twanyenyekea mbele zenu nyinyi wote,
imbere y'abanyacubahiro bari aha,
mbele ya watu wote wa heshima ambapo wapo wako mahali hapa.
abanyedini, dufite ababishopu,
Tuko pamoja na bishops,
turi kumwe n'abarevera
tuko pamoja na reverend na pastors
n'abapasitori n'abafatanije bose.
na wale wanafanya kazi pamoja.
Duciye bugufi imbere yanyu.
Twanyenyekea mbele zenu.
Imana yo mu ijuru ibaha umugisha kubana natwe.
Mungu wa mbinguni awabariki kuwa pamoja nasi.
Duciye bugufi ku banyacubahiro b'inzego zose za leta,
Twanyenyekea mbele ya watu wa heshima wa serikali,
abajenerali bari hano,
generals ambao wako hapa,
abakoloneli,
kano ambao wako hapa, major,
abamajoro, abakapiteni, abaofisiya bose,
captain, viongozi wote wa jeshi.
nshimiye kubana namwe abari aha
Tunashukuru sana kuwa pamoja nanyi wale ambao wako mahali hapa na wale ambao wote watusikiliza mahali popote walipo.
n'abatwumva bose. Mwebwe mwese abanyacubahiro b'inzego za leta,
Nyinyi wote watu wa heshima, viongozi wa serikali,
duciye bugufi ku bwanyu.
tunanyenyekea kwa ajili yenu.
Turi kumwe nanone n'abayobozi b'ubwoko,
Tuko pamoja na viongozi wa taifa letu,
dufite abacamani,
tuko pamoja na chairmans,
abari aha bose
wale ambao wako hapa
n'abari kure y'aha,
na wale ambao wako mbali hapa.
oba turi kumwe abatwumva, abaminisitire, abadepite, abaguverineri,
Tuko pamoja wenda na minister, wale wanasikiliza, wa MP na wa governors
abacamani bacu ba hano, duciye bugufi ku bwa,
na chairman wote wa hapa kwetu watuongoza, twanyenyekea sana mbele zenu.
duciye bugufi ku bwa General Alexis Rugabisha
Twanyenyekea mbele ya General Rugabisha Alexi
wacuye igihe watanze.
ambaye siku zake za kuishi duniani zimekoma.
Fashe umwanya wo kubampore abari aha bose,
Twachukua muda huu wa kutoa rambirambi zetu kwa wale ambao wako hapa,
abanyamuryango,
watu wa familia ya General Rugabisha,
aho avuka,
mahali familia azaliwa, mahali ameoa,
aho ashatse, aho hose duhaye mpore.
hapo mahali popote tunasema ni pole.
Mukomere cyane,
Muimarike
muhabwe ibyiringiro biva ku Mana.
na mupate tumaini kutoka kwa Mungu.
Ubwoko bwacu bw'Abanyamurenge
Taifa letu ya Wanyamulenge twasema ni pole kwa wale wako hapa,
tubaye mpore, abari aha bose mumukomere kandi mugire ibyiringiro.
muimarike na tena mfarijike, muwe na tumaini.
Abakongomani bose bari aha
Wakongo wote ambao wako hapa tunasema ni pole, muimarike na tena mtumaini Mungu.
tubahaye mpore, mukomere, mwiringire Imana. Abatuye isi Ngo mukomere.
Wale wote wako dunia hii ambayo watusikiliza tunasema ni pole.
Ndashima Imana kandi kubaduhaye uyu mwanya,
Nashukuru Mungu kwa wale ametupatia nafasi hii.
nciye bugufi ku bwanyu ngo Imana ibahe umugisha.
Twanyenyekea mbele zenu na Mungu awabariki.
Mwabonye ko ari byiza kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana.
Mmeona ni vizuri tuje kuchangia neno la Mungu.
Imana ibahe umugisha mwinshi.
Mungu awabariki.
Ndagira ngo nganire bukeya ku ijambo ry'Imana.
Nitaongea kwa muda mdogo tu neno la Mungu.
Ihumure nashizwe ku mutima n'Imana isumba byose,
Faraja ambayo nimepewa na Mungu ile ni kuja kulitoa,
ngo tusangire namwe mwebwe mwese abari hano.
ili tuchangie kwa wale wote ambao watusikiliza.
Ihumure riva mu ijambo ry'Imana.
Faraja kutoka kwa neno la Mungu.
Ijambo ry'Imana ni iry'Imana, si iry'abantu.
Neno la Mungu ni la Mungu, si la watu.
Aya magambo dusomye
Maneno haya ambayo tumeyasoma
ni impumeko iva mu kanwa k'Imana.
ni maneno kutoka kwa Mungu, kwa mdomo wa Mungu.
Abizera iri jambo
Kwa wale wameamini neno,
bafite ibyiringiro bizima,
wanatumaini ambayo ni tumaini ya hai,
bafite ibyiringiro bifite ubugingo,
wanatumaini ambayo iko hai,
bafite gukomera nk'umusozi,
wanaimarika kama mlima, hawatingisike kamwe, hawaogopi, hawakate tamaa.
ntibanyeganyega, ntibatinya, ntibacika intege. Kubera iki?
Kwa nini?
Ni ijambo ry'ubuzima,
Neno ni neno la uzima,
ni ijambo rifite imbaraga.
ni neno lina nguvu.
Bibiliya iravuga ngo ijambo ry'Imana ngo ni rizima, rifite imbaraga, rikabera mu bw'izombi,
Biblia yasema neno la Mungu ni liko hai, lina nguvu, na tena lina uwezo mahali popote,
rigatandukanya umwuka n'ubugingo,
linatenganisha nafsi na uzima,
ngo rikirukira mu mutima,
hata inakimbia kwa moyo wako,
ngo rikagenzura imitekerereze n'imigambi yishe mu mutima.
inaongoza kile ambacho kifikiria ndani yako.
Iryo ni ryo jambo turimo tuvuga none,
Hiyo ndiyo neno twaitamka saa hii, ni neno lina uhai.
ni ijambo rizima, uritegera ni rizima
Kuifikiria, kuisikiliza ni mambo ya maana, na tena lina nguvu.
kandi rifite imbaraga. Haleluya, asifiwe Yesu.
Haleluya, asifiwe Bwana.
Rifite imbaraga, imbaraga zo guhagurutsa
Lina nguvu, nguvu ambayo yasimamisha wale wamekata tamaa, nguvu ambazo zinasababisha mtu aishi kwa wale wamekata tumaini.
abacitse intege, imbaraga zo kubeshaho abacitse ibyiringiro. Umwanditsi yaranditse aravuga ngo si imfatiro zisenywe,
Mwandishi ameandika akasema, msingi ikibomoka,
umukiranutsi abeshwaho n'iki?
mwenye haki anaishi kwa nini?
Iyo imfatiro zikuweho,
Kama msingi yetu imebomoka,
abiringira ijambo ry'Imana
kwa wale wanatumaini neno
basa babaho.
wanaishi.
Sema amen.
Haleluya,
Babeshwaho no kumwiringira.
wanaishi kwa kumtumaini Mungu.
Ndagira ngo bene data mwakire ihumure
Nasema ndugu zangu, pokee faraja
rivuye mu ijambo ry'Imana.
ambaye toka kwa neno la Mungu.
Abapfa baja he?
Wale wakufa wakwenda wapi?
Iryo humure nshaka kugira ngo tuganire.
Hiyo ndiyo faraja nataka tuongee kwa muda.
Urupfu
Kifo
n'umwanzi.
ni adui.
Urupfu
Kifo
ntirwagenewe umuntu.
haijaumbwa kwa ajili ya mtu.
Imana ntigeze itugenera urupfu,
Mungu hajatutengenezea kifo.
ni cyo gituma ari rubi,
Ndiyo maana kifo ni mbaya kwetu.
rugira amazina menshi,
Ina majina mengi,
ariko mbabwira atatu ahebuje.
lakini tamwambia matatu, majina matatu.
Izina rya mbere ry'urupfu
Jina ya kwanza ya kifo ni adui.
ni umwanzi. Urupfu ni umwanzi, urupfu ni rubi cyane.
Kifo ni adui. Kifo ni mbaya sana.
Sema amen.
Haleluya, sema amena.
Vuga ngo amen. Icya kabiri, urupfu ni igitutsi,
La pili, kifo ni matusi.
ni igitutsi.
Ni matusi.
Urupfu rutera isoni.
Kifo ina haya,
Urupfu ni igitutsi,
inaibisha,
ruteye isoni, ni igisuzuguriro.
inaibisha kifo. Kifo inaibisha watu.
Urupfu ni rubi.
Kifo ni mbaya.
Bibiliya iravuga ngo rurarura,
Biblia inasema ni uchungu kwetu.
zarurura.
Kifo ni chungu, ni uchungu kwetu.
Hari ikintu gusa yavuze ngo uburyo ikiruta urupfu kurura ngo ni umugore w'ingare.
Hapo sasa ile ambayo ni kali ni mama mkali.
Bibiliya niko ivuga,
Ndiyo ngumu kuliko kifo. Biblia ndivyo yatamka.
siko Bibiliya ivuga?
Ndivyo Biblia yasema.
Niho natangaye, umugore nawe ni igihumbi.
Mama ambaye ako hivyo ni wa ajabu pia.
Umugore w'ingara,
Mama ambaye ni mkali.
ngo umugore w'ingara ararusha urupfu kurura.
Kahaba. Mwanamke rahaba. Hapo sijasikiliza vizuri, tuendelee. Kahaba.
Sema amen.
Amen.
Umugore w'ingara,
Mama kahaba. Mkali. Hiyo ndio Kiswahili.
urupfu
Kifo
ruzarutandukanya abakundanye.
inatenganisha wale ambao wapendana.
Urupfu ruratandukanya, ni rubi cyane
Kifo ni mbaya sana.
ku rwego rutigeze rugenega umuntu.
Kiwango ya juu ambayo haijatengenezwa kwa mtu.
Nicyo gituma rutubabara.
Ndiyo maana twahuzunika tukikosa watu.
Imana irema umuntu
Mungu alipoumba mtu,
yamuremanye kubana.
amemuumba kuishi pamoja na wengine.
Imana yaremye umuntu ngo abane, abeho iteka,
Mungu ameumba mtu ili aishi milele,
abane na yo iteka,
aishi pamoja milele.
umuntu abane n'undi iteka.
Mtu aishi na mwingine milele.
Cyo gituma iyo dushingira
Ndiyo maana tukiunganisha,
cyo tuvuga, Bibiliya iravuga ngo umugabo n'umugore babana akaramata.
Biblia yasema mke na baba na mke na mume waishi milele, kuishi pamoja milele.
Karamata n'ubuzira iherezo, n'ubuzira iherezo, ni ukudatandukana.
Ati ni milele, ni kuishi milele, ni kuishi milele kusipo kuachana.
Ububi bw'urupfu rero,
Hiyo ndiyo kifo. Sasa
ububi bw'urupfu
kibaya cha kifo
buradutandukanya
inatuacha, inatutenganisha,
kandi bitaba mu mugambi w'Imana.
na tena hiyo si lengo la Mungu.
Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Sema amen.
Subira ngo amen.
Amen.
Ubwo bubi bwose bw'urupfu,
Hiyo ubaya wa kifo,
iyo uchungu wote wa kifo, ubwo bubabare bwose twagizweho n'urupfu,
uchungu wote wa kifo, hiyo uchungu tumepata kutoka kwa kifo,
byavuye ku cyaha.
imetoka kwa dhambi.
Icyaha
Dhambi ndiyo imeleta kifo,
nirwo rubori rw'urupfu,
ndiyo uchungu wa kifo,
nizo mbaraga z'urupfu.
ndiyo nguvu za kifo.
Imana rero kubwo gukuraho urupfu,
Sasa Mungu kutoa kifo,
kubwo kurangiza urupfu,
kwa kumaliza kifo,
atanga umwana wayo w'ikinege,
akatoa mwana wake wa pekee,
aramubwira ngo ugende umire urupfu bungure,
akamwambia uende utoe kifo milele ishe, uimalize kabisa.
urumareho, hanyuma umuntu yongere abane,
Baadaye sasa mtu aendelee kuishi na wengine milele,
umuntu yongere yishime,
mtu tena afurahie kuishi,
umuntu yongere abeho.
mtu aishi tena.
Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Sema amen.
Ku ngoma y'umwami wacu Yesu Kristo,
Kwa mfalme wetu Yesu Kristo,
ihumure rya mbere dufite,
faraja ya kwanza tunayo,
urupfu rwakuweho,
kifo imeondolewa.
urupfu rwakuwemo imbaraga,
Kifo imeondolewa nguvu, haina nguvu tena.
urupfu nta mbaraga rugifite.
Kifo haina nguvu tena.
Yesu yaje kurumara.
Amekuja kumaliza nguvu za kifo.
Urupfu rwamazwe n'urupfu rwa Kristo.
Kifo ya kawaida imemalizwa na kifo ya Kristo.
Abantu bafite imbaraga hejuru y'urupfu,
Watu wana nguvu juu ya kifo.
abantu bafite imbaraga hejuru y'ubu burure bw'urupfu,
Watu wana nguvu kwa hii uchungu wa kifo.
abishima hejuru y'urupfu
Wale wanafanya vigelegele na piga vigelegele kwa kifo
ni abafite urupfu mu mitima yabo,
ni wale wana kifo ya Kristo ndani yao,
ni abafite urupfu mu mibiri yabo.
ni wale wana kifo ya Kristo kwa miili yao.
Bibiliya iravuga ngo, Pawulo aravuga ngo tugendana urupfu rwa Kristo muri twe,
Biblia sema, Paulo akaandika, twaenda na kifo ya Kristo ndani yetu,
ngo hanyuma ubugingo bwa Kristo nabwo ngo bugaragare.
Mu mibiri yacu.
Baadaye uzima wa milele inaonekana kwa miili wetu.
Icyo yaravuze iki?
Hapo sasa alikuwa amesema nini?
Yaravuze ngo nimwakire urupfu rwa Kristo rwamaze urupfu rw'urubobi rw'icyaha.
Alikuwa amesema hapo, amesema pokea kifo ya Kristo ndani yako ili imalize kifo ya kawaida ndani yako.
Nta humure ry'umupagani ribaho,
Hakuna faraja ya mwenye hajaokoka.
ntaryo, kubera ntaho azongera kubaho
Hakuna faraja hiyo, kwa sababu hataishi tena
mu bwiza no mu munezero,
kwa mazuri, kwa utakatifu ama kwa uhaki wake,
kubera ububabare tugira n'ubw'urupfu.
kwa sababu uchungu tunao ni wa kifo.
Abapagani bazarugumamo.
Watu ambao hawajaokoka wataendelea kuwa kwa uchungu huo.
Bibiliya iravuga ngo nibava muri uru
Biblia inasema wakitoka hapa, kwa hiyo
bazinjira mu rundi rw'iteka,
wakitoka kwa kifo hii wataingia kwa ingine ya milele,
bazababara iteka.
watateseka milele.
Ariko abafite urupfu rwa Kristo muri bo,
Lakini wale wana kifo ndani ya Kristo,
hanyuma ubugingo bwa Kristo bukagaragarira muri bo,
baadaye uhai wa Kristo inaonekana ndani yao,
ubuzima bw'Imana bukagaragarira muri bo,
maisha ya kimungu inaonekana ndani yao,
kamere y'Imana ikagaragara muri bo.
maisha ya Mungu inaonekana ndani yao.
Abo bafite imbaraga hejuru y'urupfu,
Hao wana nguvu juu ya kifo,
barimo imbaraga zizishima hejuru y'urupfu.
wana nguvu za kutesa kifo.
Nibo Yobu yavuze,
Ndio Yobu hapa amesema,
yavuze ngo umuntu azongera abeho.
Yobu amesema mtu ataishi tena.
Uru rupfu ntiruguje ngo rugushire mu kinjiro katavamo, ngo rugushire mu rwihebe, rugufungirane muri kasho, ubure ibyiringiro, ubure umunezero, ubure amahoro. Urwo rupfu ruzokuvaho. Hariho isezerano ko umuntu azongera akabaho.
Kifo hii isikate tamaa, onekana kwamba wewe uko peke yako, umeenda mahali uko peke yako, ujue kwamba kifo ya Kristo iko ndani yako.
Bibiliya iratubwira ngo beruru
Biblia imesema kama huyo
ngo ni ugusinzira,
analazwa tu, analala tu, siyo kifo.
si ugupfa. Abafite ibyiringiro biva mu ijambo ry'Imana.
Wale wanatumaini kutoka kwa neno la Mungu.
Generale Alex Rugabisha ati yapfuye.
General Alex Rugabisha hajakufa,
Niba muri we harimo ubugingo,
ndani yake kuna uzima milele,
niba muri we harimo urupfu rw'umwami,
ndani yake kuna kifo ya Kristo.
uyu ntiyapfuye, yasinziriye, arasinziriye.
Yeye hajakufa General, amelazwa tu, amelazwa mahali.
Icya kabiri Bibiliya ivuga ngo
La pili, Biblia inasema amepumzika, amepumzika.
araruhutse, araruhutse. Umwami Salomo yanditse aravuga ngo
Salomo ameandika akasema,
Salomoni
amesema
yavuze ngo niwe nugira umurimo ufite werekejeho amaboko,
kama una kazi ambayo waikazia na macho yako na moyo wako,
ugomba kuwukorana umwete, korana imbaraga, korana imbaraga, korana umwete, kora.
uifanye na bidii, fanya na nguvu, fanya na nguvu, fanya na bidii, fanya kazi, kwa sababu mahali twakwenda ni mbele yenu nyinyi wote, mbele zenu nyinyi wote, ni mahali ya watu hawafiki tena.
Kuko iyo tugana imbere yanyu mwese, imbere yanyu mwese, ntahacecekegwa. Namba 1, nta migambi ibayo.
Hakuna lengo lolote,
Namba 2, ntakumenya.
hakuna kujua,
Namba 3, nta bwenge.
hakuna hekima yote.
None rero kubw'iki gihe, kubera uyu mwanya, korana umwete, korana umwete, korana imbaraga.
Kwa sababu huu, kwa sababu kwa muda huu, fanya na bidii, fanya na bidii, fanya na bidii.
Icyo werekejeho amaboko, usiwe mdhaifu, fanya na bidii, fanya na nguvu, jitolee.
Kila ambao kazi na moyo wako, fanya na nguvu, fanya na bidii. Koresha imbaraga, itange.
Majenera uyu yarakoze n'imbaraga.
General amefanya kazi yake na bidii.
Uyu nguyu turangana ariko yari general.
Tuko na miaka moja, lakini general
Uyu turangana twaranakoranye iminsi mike.
hata tumekuwa pamoja.
Nabayeho umusoda amezi 3, nari ndi kumwe nawe amezi 3, amezi 3 nari mbana nawe.
Amekuwa jeshi miezi 3 tu. Nilikuwa naishi pamoja na general.
Nabaye umusoda amezi 3, ariko hapana, nkorana imbaraga, nkorana umwete,
Nimekuwa jeshi miezi 3 nikafanya kazi na bidii.
kandi narakarangije akigisoda sizosubira kugakora
Nimemaliza miezi 3, siwezi rudi tena kwa jeshi mpaka Yesu atakaporudi.
kugeza Yesu agarutse. Akazi ufite naka
Kazi unayo ni gani?
gakorana umwete.
Ifanye na bidii.
Iyo twerekeje ni ahantu hatabaho umugambi,
Mahali tukwenda ni mahali hakuna lengo lolote, hakuna ujuzi, hakuna hekima, ni kulazwa tu, ni kupumzika tu, hakuna kingine waweza fanya hapo.
nta bumenyi, nta bwenge, ni ugusinzira, ni ukuruhuka, nta kindi kizaba gisigaye. Bibiliya zitubwira ngo hazasigaye ibintu bibiri gusa.
Biblia inasema kumebakia mambo mawili tu.
Aravuga ngo abo bantu basinziriye,
Watu ambao wamelazwa hapo,
abo bantu basinziriye
watu hao wamelala hapo, ambao wamefanya kazi yao na bidii, wamefanya kazi na nguvu na bidii, kile ambacho wamekazia,
bakoranye imbaraga, bakoranye umwete, icyo bari berekejeho amaboko, icyo bari barimo bagikoranye umwete.
kile alikuwa ndani hacho, wamefanya na bidii.
Icyo nshima uyu mugabo, yakoranye umwete, yaragiye aragenda,
Kile nashukuru General Rugabisha amefanya kazi yake na bidii, amekwenda akakwenda mahali pengi, amefanya akafanya, ameishi akaishi, ameishi.
yarakoze arakora, yarabayeho abaho, yabayeho mo generale yabayeho, yakoranye imbaraga.
General tunamsalute, ameishi, amefanya kazi na bidii.
Dufite abantu badafite icyo bakoze
Kuna watu ambao hawajafanya chochote, ambao wanaitwa wanaishi.
bitwa ngo bariho. Wakoze iki?
Umefanya nini?
Ariko ibi ntacyo
Kibaya hakuna.
ahubwo unakora, kora,
Fanya kazi yako na bidii.
bwira mugenzi wangu kora.
Fanya kazi yako na bidii.
Ukora iki?
Wafanya nini?
Ukora iki?
Wafanya nini?
Bamwe bafite utuzi batopresenta, batogaragara.
Wamoja wana kazi ambazo hawawezionyesha watu.
Iyi niyo tere yo gukora, iki ni cyo gihe cyo gukora.
Hapa ndiyo mahali pa kufanya kazi. Hii ndio wakati wa kufanya kazi.
Nyuma yaha Bibiliya iravuga ngo hazabaho umuzuko w'abasinziriye.
Baada ya hapa, Biblia inasema kutakuwa ufufuo wa wale ambao wamesinzia.
Sema amen.
Amen.
Twese twambaye igitaka,
Sisi tumevaa udongo.
twese dukoze mu
Sisi wote tumeumbika kwa udongo.
kandi iki gitaka kizosubira mu kindi.
Na tena udongo huu utarudi kwa udongo mwingine.
Ubu nyine generale igitaka cyasubiye mu gitaka,
Hapa general udongo umerudia kwa udongo mwingine.
icyo aryamanye gusa
Kila amelala nacho
ni byo yakoranye umwete,
ni kila amefanya kwa bidii.
ntakiryamanye uno mubiri.
Yeye hana mwili tena.
Dufite abantu bafite ubuyobe bari mu kuja kumva mu gitaka. Uzi ufata cya kindi kiri imbere y'inzu,
Kuna watu wanaenda hapo mahali wamezika watu, wanachukua udongo,
ngo agiye kureba uwiwe, ngo agiye kureba uwiwe akajana indabyo, ngo agiye kumureba ngo hariya arangata.
anabeba maua, ataenda kuangalia mtu wake amekufa.
Uwawe barangata habaye igitaka,
Kuna udongo, si mtu wako anaishi Langata.
kandi igitaka cyarangata n'icya hano ni kimwe.
Na tena udongo ya Langata na hapa ni the same.
Nuzoza ushaka kwibuka igitaka uze utora ikiri imbere y'inzu.
Kama unataka kukumbuka udongo, chukua ile ambayo iko mbele ya nyumba yako.
Bibiliya iravuga ngo basinzira mu gitaka, umukungugu usubire mu mukungugu,
Wataingia kwa udongo. Hiyo vumbi imeingia kwa vumbi nyingine.
usubire mu mukungugu.
Hapo imerudi tena.
Umwanditsi w'Abaheburayo we aravuga ngo tigeze avuga ngo tuzocura Langata,
Mwandishi wa Ibrania akasema, hajasema twende Langata,
tigeze avuga ngo tuzocura ku gitaka.
hajasema twende kwa udongo.
Yaravuze ngo nimwegere imyuka y'abatunganijwe, nimwegere imyuka, mwegere umwuka y'abatunganijwe,
Amesema nimkaribie roho za wale ametengenezwa, ama mkaribieni roho za wale wamejua Mungu,
ngo kandi mwigane imirimo yabo.
na tena muige kazi zao.
Ntiyavuze ngo muje kubareba aho bari,
Hajasema muangalie mahali walipo wamelazwa.
ntiyavuze ngo muje kureba kumva.
Hajasema muende hapo kwa wamezikwa. Hapana, la.
Yaravuze ngo abakirisitu, kandi nibo ndi mukubona bari mu kujarangata,
Amesema Wakristo ndio naona wanaenda Langata, ni nyinyi mnaenda huko Langata,
nimwe ndi mukubona muri mu kujarangata, mukama mugenda sasa inike, mukagenda uburyo butari bwa
mnaenda kwa njia ambayo haifai.
wo kwegera imyuka y'abatunganijwe uri mu wawe.
Unaweza karibia roho za wale ni wenye haki kama uko kwako nyumbani.
Ni esprit y'akazi,
Hiyo ni vile kufanya, ni roho ya kufanya kazi ama ya kazi.
ni ubutungane bwari bubabamo,
Ni wenye haki, ni uhaki ulikuwa ndani yao,
ni ugukiranuka kwari kuwuzuye, ntabwo kuri Langata.
ni kwa wenye haki. Haiko Langata. La,
Ntituba tuzika imirimo hariya.
hapa si mili, hapana.
Imirimo iri mu gitabo,
Kazi zake soli ziko kwa kitabu.
ibyo wakoranye imbaraga, ibyo wakoranye umwete byose
Kazi ambayo imefanya kwa bidii iko kwa kitabu, imeandikwa.
biri mu gitabo. Ntabwo ibyo bija mu mukungugu,
Kazi yako haiende kwa udongo,
kibiza bija mu mukungugu hariya.
haiendi kwa udongo hapo Langata.
Kiza kija mu mukungugu ni umubiri.
Kile ambacho aenda kwa udongo ni mwili.
Umwanditsi w'Ibyahishuwe arandika, Yohana aravuga ngo numva ijwi rivugira mu ijuru
Mwandishi wa Ufunuo Yohana ameandika, nikasikia sauti mbinguni yasema,
rivuga ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami.
kunabahatika wale wamekufa ndani ya Yesu.
Umwuka yikiriza icyo gitero,
Roho wa Mungu kajibu sauti hiyo
aravuga ngo ya
akasema, ndiyo, wapumzike.
ngo nibaruhuke.
Umugabo wo mu muhana
Aweze valishwa baba hapa mjini tu.
mworyambika umugabo wo mu muhana gusa,
Unaweza vika yeyote hapa.
umugore wawe ugatakata gusa, wawe ugatakata gusa mu muhana yohabwa ubujenerali
General ni kila yote anaweza pata hiyo. Baba hapa tu haweze pewa general.
gute?
Aje sasa.
Iki ni ikigaragara imbaraga, iki ni ikigaragaza umwete.
Inaonyesha ni nguvu zake na bidii. Hii ni bidii inaonekana.
Aravuga ngo ye baruhuke, yego baruhuke, ngo bazaba barakoze
Akasema wapumzike. Wapumzike. Wapumzike, watakuwa wamefanya kazi.
imirimo yabo irabaherekeje,
Kazi zao inawasindikiza, inawafuatilia.
irabaherekeje.
Inawasindikizwa na kazi zake.
Aho ari tari kumwe n'umubiri, ariko ari kumwe n'imirimo ye,
Mahali alipo hayuko pamoja na mwili, lakini ako pamoja na kazi zake.
ari kumwe n'ibyo yakoranye umwete, ari kumwe n'ibyo yakoranye imbaraga.
Ako pamoja na kila amefanya kwa bidii. Ameko pamoja na kila amefanya kwa nguvu.
Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Amen.
Subira ngo amen.
Amen.
Bavandimwe bene data,
Ndugu zangu,
ihumure ngiri.
faraja ni hii.
Yesu aravuga ngo
Yesu akasema,
nabazaniye ubugingo.
nimeleta uhai.
Abari muri Kristo Yesu
Wale ambao wako ndani ya Kristo hawafi tena, wanapumzishwa tu.
ntibapfa, bararuhuka. Abari muri Kristo Yesu
Wale wako ndani ya Yesu
ntibashira,
hawaishi kamwe, wataendelea kuishi tena.
bazosubira babeho. Abari muri Kristo Yesu
Wale wako ndani ya Yesu
bazazukira ubugingo,
watafufuka kwa kupata uzima wa milele,
kandi ngo imirimo yabo
na tena kazi zao
izabibakurikiye.
itakuwa ikiwafuatilia.
Abantu baza bananirwa gutandukanya imirimo yo muri Kristo Yesu n'imirimo isanzwe.
Watu wanashindwa kutofautisha kazi ya ndani ya Kristo na kazi kawaida,
Imirimo yo muri Kristo n'iyo hanze ya Kristo.
kazi ya ndani ya Kristo na nje ya Kristo.
Number one, umurimo wo hanze ya Kristo
Kazi ambayo unafanya nje ya Kristo,
utaba muri Kristo Yesu,
kama haiko ndani ya Kristo, kazi ambayo haiko ndani ya Kristo ni dhambi, na ambacho chafanana na dhambi.
umurimo utaba muri Kristo Yesu ni icyaha n'igisa naco. Umuntu wese ukora icyaha,
Mtu yeyote ambaye anatenda dhambi,
Bibiliya ivuga ngo ni uwa se Satani.
Biblia yasema ni wa baba yake Shetani.
Uwo ni umurimo umwe utaba muri Kristo Yesu.
Hiyo ni kazi ambayo haiko ndani ya Kristo.
Igihe cyose uzoba urimo ukora,
Mahali kila wakati ukitenda hayo,
uzomenye ko atari cyo Imana yakuremeye.
ujue kwamba si hicho Mungu amekuumbia.
Ibyo Pawulo yandikiye Abefeso arababwira ngo ab'Imana yaremye bose yabaremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu.
Ndiyo Paulo ameandika Waefeso akasema wale Kristo ameumba, ameumbia kazi nzuri ndani ya Kristo.
Abari hano bose n'ab'Imana yaremye kandi yabaremeye kuba muri Kristo Yesu.
Wale wako hapa ni wale Mungu amewaumba ndani ya Yesu.
Twese turi muri Kristo Yesu.
Sisi tuko ndani ya Kristo.
Niba turi muri Kristo Yesu, harimo imirimo yo muri Kristo Yesu, hakaba n'imirimo iri hanze ya Kristo.
Kama tuko ndani ya Kristo, kuna kazi ndani ya Kristo na kuna kazi iko nje ya Kristo.
Umurimo wa mbere uri hanze ya Kristo
Kazi ya kwanza iko ndani ya nje ya Kristo
ni umurimo wose w'icyaha n'igisa naco.
ni kazi yoyote ya dhambi na kile chafanana na dhambi.
Ibyaha n'ibicumuro n'amakosa,
Dhambi na makosa,
ibyo byose biri hanze ya Kristo.
hayo yote yako nje ya Kristo.
Sema amen.
Amen.
Umurimo wa kabiri uri hanze ya Kristo
Kazi ya pili ambayo iko nje ya Kristo
n'icyo ukoze cyose cyiza
ni kile wafanye chochote kizuri,
ariko utagikoreshejwe no kubaha Imana.
lakini usitende kwa kumheshimu Mungu.
Bibiliya iravuga ngo habe no kurya no kunywa no kwambara ngo ubikorere kubw'icyubahiro cy'Imana.
Biblia yasema hata kula na kunywa pia na kuvaa, uyafanye hayo kwa heshima ya Yesu Kristo.
Icyo dukora cyose tugikore kubw'icyubahiro cy'Imana.
Kile tufanye chochote tuitende kwa sababu ya utukufu wa Mungu wetu.
Kuba umusirikare ni umurimo mwiza, kuba cyamani ni umurimo mwiza, ariko iyo utawukoreshejwe kubwo kubahisha Imana,
Kuwa jeshi ni kazi nzuri, kuwa chamani ni kazi nzuri, lakini kama waifanya kutomheshimu Mungu,
uwo murimo uri hanze ya Kristo.
hiyo kazi iko nje ya Kristo.
Bibiliya iravuga, Pawulo
Biblia yasema, Paulo
aravuga ngo namwe bagaragu
akasema nanyi pia wafanyikazi,
mukiajiriwa, nimuhabwa akazi,
mkipewa kazi
mukiajiriwa na mtu fulani,
ni muhabwe kazi n'umuntu runaka.
uwo bose ndaba ari we mukorera,
Huyo bose wako usifanye kazi kama kumtumikia bose.
uzukorera ngukorera shobuja mukuru Imana.
Ukafanya kazi hiyo kama kumfanyia bosi wako mkuu Mungu wetu.
Niba ngiye gukorera igihugu,
Kama natumikia nchi,
sinkora gukorera igihugu cya Kongo,
sifanyie kama kutumikia nchi ya Kongo.
ndagikora gukorera databuja nyiri Kongo, uwaremye Kongo.
Nafanyia kama nafanyia baba wetu wa milele hapo Kongo.
Abakora uwo murimo wose
Wale ambao wafanya hiyo kazi
kubw'icyubahiro cy'Imana, bakora ngo Imana ihabwe icyubahiro,
kwa heshima ya Mungu, wakifanya ili utukufu wa Mungu uonekane, hao wako ndani ya Kristo.
abo bari muri Kristo Yesu. Haleluya!
Haleluya.
Ariko ubikora kugira ngo yubake izina rye,
Lakini yule ambaye anafanya kazi hiyo ili ajulikane,
ubikora kugira ngo yishimishe,
ili ajifurahishe,
uwo murimo wose uri hanze ya Kristo.
hiyo kazi yote iko nje ya Kristo.
Iyo wambara kugira ngo wibone,
Au ukivaa nguo nzuri ili ujionyeshe kwa watu,
iyo ugura imodoka kugira ngo ukandagire abantu batera amatope,
kama ukinunua gari ili upige wengine wakanyage na gari yako,
cyangwa ngo ugire abo wibonaho,
ama udharau wengine,
uwo murimo uri hanze ya Kristo.
kazi hiyo iko nje ya Kristo.
Umurimo uri muri Kristo Yesu
Kazi ambayo iko ndani ya Kristo
ni ugukora byose kubw'icyubahiro cy'Imana,
ni kufanya yote kwa sababu ya heshima ya Mungu, ni kufanya chochote kwa sababu ya heshima ya Mungu.
ni ugukora cyose icyo ukoze cyose kubw'icyubahiro cy'Imana. Bavandimwe bene data, abari muri Kristo Yesu bose
Ndugu zangu, wale ambao wako ndani ya Yesu wote wako na ahadi.
bafite isezerano. Isezerano bafite, urupfu nta rutabi, urupfu nta mbaraga rukibafite,
Ahadi wanayo. Kifo haina nguvu tena kwenu, hawafe tena.
ntibapfa. Yesu ni umwami w'abazima n'abasinziriye,
Yesu ni mfalme wa wale wako hai na wale ambao wamekufa, na tena wataishi tena.
kandi bazongera babeho. Icya kabiri, bazahabwa ubugingo bw'iteka.
La pili, watapewa uzima wa milele.
Icya gatatu, bazahabwa ingororano z'ibyo bakoze.
Ya tatu, watazaidiwa kwa kile ambacho wamekitenda ama wamekifanya.
General Alexis,
General Rugabisha Alexi,
Kongo yaramwizeye kubw'umurimo yakoze, imuheza ubwa general.
Kongo imemwamini kwa kazi amefanya akapewa general.
Ariko hariho ikindi gihembo mu ijuru.
Lakini kuna zawadi nyingine mbinguni.
Imana izomuhamagara ngo Alexis Rugabisha,
Mungu atamuita Alexi Rugabisha,
ndashaka kukugororera ibyo wakoranye umwete n'imbaraga.
nataka ukuzawadia kile ambacho umekifanya na nguvu na bidii.
Azahagarara imbere y'Imana isumba byose.
Atasimama mbele ya Mungu, Mungu mkuu.
Hari ingororano nkunda muri Bibiliya Imana izivuga izaha abayikoreye.
Kuna zawadi ambayo naipenda sana kwa Biblia, Mungu ambaye anasema atapatia watu.
Ni ingororano yitwa izina.
Ni zawadi ya jina.
Bibiliya iravuga ngo izaguha izina ngo ritazwi n'abantu,
Itainua jina ambaye haijulikani na wengine.
ngo ni wowe gusa na yo.
Ni wewe mtu na Mungu pekee. Haleluya.
Haleluya!
Haleluya.
Muzahabwa izina.
Mtapewa jina mpya.
Imana ifitiye Rugabisha izina.
Mungu ana jina ya General Rugabisha.
Imana ifitiye abasinziriye muri yo izina.
Mungu ana jina ya wale wamelazwa.
Cyo ni igihembo izaheza abayo
Ndio wakati atapea watu wake, watapewa jina.
izina. Yesu ahabwa izina riruta ayandi,
Yesu akapewa jina kuliko majina yote,
ngo kubwo kunesha isi n'umubiri na Satani,
ili alishinda mwili na dunia ya shetani,
kubwo kwiyerereza amahanga yose,
ili aonekane kwa dunia yote,
arayacungura arangiza umurimo we.
akaikomboa akamaliza kazi yake.
Abarangije imirimo yabo bose
Wale wamemaliza kazi zao wote,
bayikoranye imbaraga n'umwete,
wamefanya na nguvu na bidii,
bategerezanye ingororano,
wanangojea kuzawadiwa.
bazahabwa izina.
Watapewa jina, watapewa jina mpya.
Izina mu ijuru ufite irindi zina ritari iryo,
Mbinguni una jina mpya nyingine ambayo si hiyo,
izina rishya ritazwi n'abantu.
jina mpya ambayo haijulikani kwa watu.
Bavandimwe bene data, muhumure,
Ndugu zangu, marafiki zangu, poleni sana, mfarijike.
muhumurike. Uteye ubwoba n'utarakoze udafite imirimo,
Yule ambaye anaoga ni yule hajamwamini Mungu, lakini yule amemwamini amtumikia Mungu,
ariko ufite imirimo we wese, urupfu ntirumufiteho imbaraga.
kifo haina nguvu kwake tena.
Urupfu rwabuze aho rufata kuri Dorcas kubera imirimo.
Kifo imekosa mahali ya kushika Dorcas kwa sababu ya kazi nzuri.
Urupfu ruzarubura aho rufata kubera imirimo.
Kifo inakosa mahali pa kushika kwako kwa sababu ya kazi nzuri.
Muhumurike, hanyuma mukore.
Mfarijike na tena mfanye kazi.
Nimukoreshe imbaraga, mukoreshe ubwenge, mukoreshe ubumenyi.
Mtumie nguvu na hekima na ujuzi.
Aha ni ho buzabukora.
Ni hapa mahali afanya.
Imana ibahe umugisha.
Mungu abariki.
Yesu abagire neza.
Eme, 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 eme.
Tuongeze neno la Mungu makofi mazuri.
Eme, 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 eme.
Haleluya. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki kwa neno la Mungu ambayo umetuambia siku ya leo. Na kweli mioyo yetu imefarijika kwa sababu mtu akikufa ataenda wapi? Kwa sababu kazi ambayo tunaelekeza mikono yetu lazima tuweke bidii. Basi wewe unafanya kazi gani ambayo inaonesha bidii yako unaipeleka wapi? Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Basi tunaendelea, wacha tuombe wale protocol watatuletea vitunga mahali hapa mbele. Vitunga ama kofia, mtakuja msimame tu hapa, wawili ama watatu. Pia tutaomba ndugu Rugabire ameenda wapi? Na ama Pastor Joseph atakuja watuongoze kwa nyimbo moja, alafu tuweze kutoa sadaka. Haleluya. Mahali tumekusanyika lazima pia tutoe sadaka kama faraja pia. Haleluya. Kusudi tukue mahali hapa tutengeneze kila kitu. Kuna gharama pia. Kama utajukumika na wewe pia kuleta sadaka umtolee Mungu, utakuwa umetoa faraja na utabarikiwa. Basi waimbaji wainuke watupee nyimbo moja, alafu tutolee Mungu sadaka. Karibu sana.
Imana muzaririmbye.